Na sio chumbani tu, akaenda kumsweka uani. Baada ya hapo akaenda kumtazama mzee wake. Kweli mzee akashuka akaingia zake ndani. Baada ya kuingia ndani, Nada akarudi chumbani kwake. Sasa chooni ambapo alikuwa amefichwa Tari, akawa ashampigia mdogo wake, akamwambia bwana, nimejificha chumbani kwake. Alikuwa ashamhadithia kile ambacho kilitokea ili asiwe na wasiwasi kama mwanzoni. Kwa hiyo baada ya muda Nada akawa amerudi chumbani kwake akamfungulia. Ile kumfungulia tu mchizi akawa kama anataka kuondoka. Nada akamwambia, wewe, yaani unataka kwenda wapi sasa? Tari akasema sinatoka naondoka. Akamwambia unaona hii nyumba yani ya kutoka tunakuingia kama unavyotaka. Huwezi kutoka saizi. Mshikaji akawa bado amesimama akauliza unasemaje? Akamwambia au unataka kurudi tena polisi? Tari baada ya kusikia masuala ya polisi akawa anarudi huko anaonesha vipi, niende chooni, niende chooni. Akamwambia kaa hapo, acha ujinga wewe. Sasa ilibidi akae hapo hapo amvizie mpaka mzee atoke ndo na yeye atoke. Kwa akawa amepitiwa na usingizi. Baadaye Nada akawa ametoka zake uani. Sasa alivyotoka akafunga ule mlango kwa nguvu. Mchizi akakurupuka Tari, anasema anakuja, anakuja. Yaani ana mapepe, masuala ya polisi amemchanganya kabisa yani. Sasa baada ya kuamka Tari akawa anamwambia Nada, naweza kuondoka saizi ni saa 4, mzee wako atakuwa ameshalala. Nada akamjibu short and clear. Akamwambia babangu anaamka kwa kusikia sauti tu za ndege wakiongea. Sembuse ukifungua geti hata kusikia. Kaa hapo mpaka aondoke, kikalishe. Akamwambia kaa chini, tuliza mapepe kwa sababu hapo ulijileta mwenyewe. Hamna mtu ambaye alikwambia uje. Kwa hiyo tulia mpaka muda wa kutoka ufike ndo unatoka. Mshikaji akasema lakini nilikuja kusema asante. Akamwambia mimi sijakwambia uje kusema asante wala sijakuomba. Kielele chako, tulia hapo. Ikabidi mshikaji apoe tu, hakuwa na namna. Nada ana kiburi, anaongea kama vile hataki yani. Mwisho wa siku akamwambia sikiliza, hapa leo wewe huwezi kuondoka, utaondoka kesho. Mshikaji akabidi ashangae, akasema sasa mimi naondokaje kesho? Nina dozi zangu lazima nizinywe. Kwa hiyo nitakaaje leo? Mshikaji akaambiwa sikiliza, wewe mtoto wa kiume, leo kaa, huwezi kufa kwa kutokunywa dozi siku moja. Tulia hapo. Yaani majibu ya shortcut tu. Asubuhi Tari baada ya kuamka akawa anamtazama msichana anavyojiandaa pale. Si ndo akamuona kwenye kioo akamwambia mbona unaniangalia hivyo? Kuna sababu ya msingi ya kuniangalia? Tari akajiongeza, akaona nisije nikajichanganya kama wakati ule. Akujibu akamwambia tu, naweza kuondoka sasa hivi? Nada akamjibu akamwambia leo sidhani, babangu yuko chini. Afu haoneshi dalili kama anatoka leo. Kwa hiyo nahisi utakaa umuhumu tu leo. Mshikaji hakuamini, ikabidi hadi anyanyuke pale alipolala. Na kaje huku jana sijanywa dozi na leo pia nisinywe, nitakuwa naharibu dozi. Nada akamsikiliza afu hajajibu chochote. Ikabidi ajiongeze tu tena. Tari akasema, naomba basi upitie kwa dadangu kanichukulie dozi zangu ili nitumie leo. Nada akasema unataka kunituma mimi? Mimi? Ikabidi tu ajitetee tena mshikaji akasema sasa hamna namna, naomba unisaidie kwa sababu daktari alisema ninywe na sasa hivi tumbo linaniuma sana, kwa hiyo nisipokunywa nitakuwa naharibu dozi. Akamsikiliza afu Nada akaingiwa tu na roho ya huruma. Akatoa daftari afu akamwambia andika hapa namba ya simu na address ya nyumbani kwenu, lakini sikuahidi kwamba nitaenda, yani hamna uhakika. Yani yuko serious, sio kucheka cheka. Yani dada sura nzuri lakini mikazo ya mizengo pinda. Lakini si haba, chakula alikuwa anampatia Tari, alikuwa anasosomola kweli. Baada ya kutoka kazini, Nada akapita nyumbani kwa kina Tari. Huku nyumbani wanamsema tu kuhusiana na kumshika kaka yao, lakini baada ya kufika wote wamekuwa wapole tu. Wakafika pale wakampatia dawa. Ili anaondoka, Sandra akavaa ujasiri akamwambia, kwani unapata raha gani kumshikilia huyo kijana? Unaenjoy sana kumuona akiwa anateseka eh? Akamtazama Nada, alafu anaga muda wa kuongea utumbo, akaondoka zake. Wakashangaa ude mbona na dharau kishenzi. Nada baada ya kufika nyumbani kwake na dawa, akamkuta mshikaji yuko tumbo wazi, akamwambia wewe vaa t-shirt yako. Alafu akaingia zake uani. Sasa ile anaingia uani akakutana na harufu ya ajabu. Kumbe mchizi alikuwa ametumia choo bwana. Akatoka na miasira Nada akamwambia, yani wewe umetumia choo changu? Tari akamjibu, ndio nimetumia choo chako. Akamwambia wewe mpumbavu, una ujasiri gani wa kutumia choo changu? Choo kizima kinanuka harufu yako. Akamchukua akampeleka chooni afu akamfungia huko huko. Akamwambia kaa mpaka uimeze hiyo harufu iishe ndo nitakufungulia humo ndani. Yaani kijeshi jeshi tu. Mwanamke kaa huyu kiboko. Sasa ilivyofika usiku ilibidi Nada aende kumchungulia baba yake kama bado yuko pale sebleni, ili kama hayupo amtoe mshikaji. Lakini ile anafika pale anakutana na jambo lingine kabisa ambalo lilimuua nguvu. Kufika pale akamsikia mzee wake anaongea na mtu wa ofisini. Huyo mtu akawa anamwambia mzee wake kama vile nataka nimpe hii kazi mwanao ili mradi aisolve hii kazi. Yeye akawa anamsema huyo mtu, anambia niwe mpumbavu, unamwamini huyu mpumbavu? Msichana ambaye hata akili hana, huyu ni bwege kabisa. Mimi mwenyewe simwamini kwenye mambo yangu mengine. Akawa anayasikia, aliongea maneno mengi sana mzee. Yale maneno yalimchoma sana Nada. Anajituma na anafanya vitu vizuri sana, lakini madhambi ambayo aliyafanya mama yake bado yanamdondokea yeye, ni kama yeye ndo anahukumiwa. Kwa akaumia, akarudi zake ndani akawa analia.
Mchizi akamuuliza, una shida gani? Nada akajibu kiasira, usiongee na mimi, achana na mimi. Ikabidi mshikaji kwanza apoe. Tari akajiongeza, akaenda kuchukua tishu akamletea Nada. Nada akaziputa, hataki, anamwambia usikii, nimekwambia sitaki shobo. Tari akaziokota, akaziweka kwa pembeni ya kitanda, afu akarudi kwenye kiti chake akakaa, akawa anamtazama tu msichana anavolia. Sasa baada ya muda fulani kulia, akajisemea tu mwenyewe pale pale chini, labda kweli inawezekana mimi ni dhaifu. Mshikaji akadakia, wewe unasema dhaifu? Nada akawa anamtazama Tari pia. Ah, wewe sio dhaifu, wewe ni miongoni mwa wasichana ambao ni majasiri sana, wala sio dhaifu. Nada akamwambia tena Tari, lakini baba yangu anafikiria mimi ni dhaifu, anafikiria mimi ni mdhaifu kama mama yangu. Akawa anaongea kwa hisia, yani amini kama kuna kitu chochote kizuri kitatoka kutokea kwangu mimi, amini kabisa. Akaanza kumhadisia sababu ya mzee kuwa anamchukia yeye. Tari akasogea karibu, akaanza kuhadisiwa. Akamwambia mama yangu alikuwa ni SP kibongobongo, cheo cha SP ni mrakibu wa polisi. Akamwambia mama yangu ndo alikuwa na iko cheo. Akasema mama akafanya mpango ndo akamchomeka baba kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo akawa kama vile wanaonewa wivu kwa sababu mume na mke wapo kwenye kazi moja. Wakaanza kumpangia mipango mama ili wawafilisi. Kuna kipindi mama akawa na mtu ofisini, yule mtu akawa anamtumia mama. Kuna mtu akawa anamhudumia hospitali kama vile ni mgonjwa, kumbe zile hela haziendi kwa dokta. Kwa akawa kama vile wanamfilisi mama. Mama kwa kuwa alikuwa anajua anamsaidia binadamu, akatumia hela nyingi ambazo hata baba aliziweka benki. Kwa hiyo baada ya kuja kugundua baadaye ilikuwa too late. Baba hakutaka kumsamehe mama. Mama kwa presha zake akafariki baada ya kujua amekosa. Kwa hiyo baba tangu mama anafariki mpaka sasa bado hajamsamehe, na yale makosa yote ni kama ameniwekea mimi. Kwa hiyo yeye anafikiria mimi na mama ni sawa tu, hatutofautiani. Tena saa nyingine ananiona kama mimi ni boya kuliko hata mama yangu. Hiki ndicho ambacho kimemfanya baba yangu awe ananichukia. Basi Tari akambembeleza msichana pale, akamwambia sio makosa ya baba, ana sababu ya kufanya hayo mambo na imani siku moja yataisha. Waliongea mengi, na kwa mara ya kwanza Tari alimshika kwenye miguu na wala hakuongea chochote Nada. Kwa hiyo ikawa ishara kama vile ya kuanza kuelewana. Mwisho wa siku Tari akamwambia naomba tuwe marafiki. Akamwangalia Nada, ishara yake ni kama vile alikubali wawe marafiki. Basi bwana, asubuhi ikafika, wakamvizia mzee anatoka. Kweli mzee akawa ametoka ameelekea kazini, na yeye akapata nafasi ya kumtoa hapo hapo mshikaji, akamtoa Tari. Sasa Tari alivyofika kwake, anajisachi mfukoni, amesahau simu. Akamwambia mdogo wake nimesahau simu. Mdogo wake akasema umesahauje simu? Naye akasema nimesahau, lakini nina uhakika ataleta tu. Mdogo wake akasema sawa, kama una uhakika. Kweli bwana, baadaye akawa amefika Nada kumletea simu mshikaji, lakini leo amekuja kidogo kama vile ana furaha. Leo hakuweka ile sura yake ya ndimu, ile sura ya kazi. Na mshikaji aliliona hilo, akamwambia basi karibu upate hata kinywaji. Akamwambia hapana, nitakuja siku nyingine. Akamwambia basi naomba hata nipate namba yako. Akabaki baki kung'ang'aa pale kidogo Nada, lakini mwisho wa siku akatia namba pale. Kwa wakawa marafiki rasmi kabisa. Ile Nada anaondoka, mdogo wake akatokea, akamwambia bwana, nimeona umechukua namba, unaijua ile familia, mi simo kwenye hayo matatizo. Kamtu akachekacheka pale, siku ikaisha hivyo. Basi bwana, Nada na Tari wakawa marafiki sana, wakawa na chati mara kwa mara. Kuna siku moja wanarudi nyumbani akiwa na mfanyakazi wake Nada, lakini cha ajabu akawa anachekacheka tu mwenyewe. Mfanyakazi akawa anamchungulia kwenye side mirror ya ndani pale, anaona yes, kama vile anafurahia bosi. Bosi akimwona mfanyakazi wake anamwangalia, anajifanya na mikausho mikali, lakini alikuwa anapata furaha sana kuchati na mchizi Tari. Kwa upande wa Tari naye akawa ana furaha kuchati na msichana, akawa anafurahi tu mpaka Sandra akawa analiona sometimes, anashangaa tu mchizi anachekacheka na SMS pale. Sasa kuna siku moja Sandra akawa amevaa nguo yake nzuri kabisa, amependeza, akawa ameenda nyumbani kwa Tari, lakini lengo lilikuwa ni kumtega Tari kwa sababu Sandra anampenda Tari, lakini alimkuta Tari anapika alafu ana furaha sana. Akaja akahisi kitu, akamwambia ah, kwani unategemea kumpokea mgeni? Mshikaji akasema yeye, nategemea kumpokea mpenzi wangu. Akashangaa, he, wewe una mpenzi? Akamwambia ninaye mpenzi. Mara mlango wa Tari ukawa unagongwa, akaenda kufungua. Wow, akawa amefika Nada huku akiwa amependeza kwelikweli, akawa anamkata jicho tu Sandra, anaona da, ndo nishapigwa vile, yani nishapigwa aftizi na we msichana amenichukulia bwana. Lakini Sandra hakuwahi kusema kama anampenda mchizi, kwa hiyo akabidi tuaage. Akamwambia mimi naondoka.
Mchizi akamfungulia mlango, Sandra amini huku anawakata tu jicho, akaondoka zake. Ndani wakabaki wawili tu, Nada na Tari. Sandra akatoka mpaka nje. Sasa ana wivu Sandra. Ametoka nje amekutana na gari ya Nada. Kwanza akaipiga, alafu akawa ameumia mwenyewe. Lakini sababu ya kupiga, akawa anakumbuka siku ambayo Tari anaumwa, alienda sehemu kuitafuta ile milioni 8 na alienda kufanya kitu kibaya, alienda kunyoshana na mtu. Yaani alipiga minyoosho na mtu mwingine ili apate milioni 8. Kwa akawa anaumia, anaona amejidhalilisha, lakini mwanaume pia hajampata, alafu kuna mtu yuko ndani anaenjoy tu. Kwa akawa amepatwa na hasira ikijumlishwa na wivu humo humo. Huko ndani maaba tu, yani huwezi amini, Nada ana sura ya kike, nuru ipo, sio ile sura yake ya ndimu ile, sura mikazo, ana sura ya kike sana, furahia ndani, hajaweka ile sura yake ya kukaza, na mchizi akawa ana enjoy, yani kifupi wakawa wanafurahi kwa pamoja. Sasa Nada hii auti ya kwanza baba yake aliigundua kwa sababu mwanae kutoka auti muda mwingi, lakini pia akawa amechelewa kurudi nyumbani, kwa akamwita mlinzi akamuuliza, hivi mwanangu ametoka muda gani leo? Mlinzi akamtajia muda ambao ametoka. Mzee akahisi jambo, akaona mwanangu kuna kitu hakiko sawa, akamwambia nataka mumfuatilie mwanangu, mjue anakwenda wapi, anafanya nini, nataka kupata hiyo taarifa haraka. Huku upande wa pili kwa kina Tari, Tari akawa siku moja amerudi huku akiwa na furaha, amepata kazi. Wakati ambapo anaongea na Nada, Nada alimwambia alete vyeti vyake tena ampelekee eneo. Kwa hiyo akawa kama vile amepata kazi kwa kupitia Nada. Kwa alivyorudi akawa amefurahi sana. Lakini huwezi amini, Sandra akawa hana amani, na vile anasikia kabisa kwamba yeye amemsaidia, ni kama vile akawa anapatwa na wivu zaidi. Yaani msichana amekuja kwenye maisha yake, amemsaidia kupata kazi, na bado mdogo wake na Tari alikuwa anampenda Nada licha ya mambo mengi yaliyotokea na kakake mwanzoni. Akawa hana furaha kabisa Sandra, na hilo mpaka alikuwa analiona mdogo wake na Tari kwamba Sandra yuko sawa. Sasa Nada kama vile utamu ulikuwa umemnogea, mara nyingi akawa anaenda kwa mshikaji na mzee nyumbani, akawa anatazama picha ya mkewe, akawa anaona mwanangu tayari yale yale ya mama yake yashamuingia. Kwa akawa anawaza ni namna gani ya kufanya ili swala ambalo ameanzisha mwanae yeye aliue. Mzee baada ya kuwaza kwa muda mwingi akapata jibu. Kesho asubuhi akampa mwanae barua, akamwambia sasa sikiliza, nimekuhamisha kutoka hapa kwenda mji mwingine. Yaani akamhamisha sawasawa kutoka hapa kumpeleka Kagera ndani ndani. Yaani anajua kabisa kutoka Dar mpaka Kagera ni ngumu sana. Kwa akawa kama vile amemhamisha kumweka mbali na mchizi. Na mzee kuhakikisha kwamba haendi kuonana na yule mjinga wake, akaamua kumwambia na kupeleka mpaka airport. Kwa akamsimamia muda huo huo, hajataka hata kumwachia mwanae awaze jambo lolote la kufanya. Akamsindikiza mpaka airport, yani wakaondoka pamoja. Kwa hakupata nafasi hata ya kumwaga mchizi. Kibaya zaidi, hadi simu yake akachukua, laini ya karibu, yani kila kitu akawa amekispoil ili mradi tu asipate mawasiliano na mchizi wake. Sasa siku nyingi zilipita, Tari hajamuona mpenzi wake. Ikabidi amwambie mdogo wake, bwana mimi naenda huko huko nyumbani. Mdogo wake akamzuia sana, bwana unajua ile familia unaenda kufanya nini? Mshikaji akasema bwana sikiliza, mimi siwezi kukaa bila kumuona. Kwa hiyo akaondoka kwenda kumtazama mpenzi wake. Alivyofika nyumbani kwa kina Nada, hakugonga mlango kwa sababu anajua kabisa akigonga kazi ipo. Kwa akawa anarandaranda tu nje ya nyumba kwamba anaweza akamuona, lakini hakumuona Nada. Ikabidi tu arudi. Huwezi amini, Tari amerudi nyumbani, hana amani kabisa. Hana amani kwa mengi. Hajui kwamba ameachwa, ametelekezwa, ametendwa, yani hajui kwa sababu hajaambiwa jambo lolote. Kwa akawa ameachwa dilema, haelewi kabisa yani. Sasa mtu pekee ambaye alikuwa anamfariji ni Sandra. Kumbuka Sandra anampenda sana mshikaji. Kwa akawa anatumia nafasi hiyo hiyo kumfariji. So kumfariji pia na kuponda mapenzi ya mshikaji na Nada. Akawa anamwambia msichana hakupendi, ndio maana mwisho wa siku kakukimbia kakuacha, maana yake kakutema kakutelekeza. Kwa akawa anaponda, lakini mshikaji anamtazama, anachokiongea kinaingilia kushoto. Yeye ni kama vile bado anamwaza msichana wake, lakini hajui nini ambacho kimetokea. Sasa Sandra ikabidi ajiongeze zaidi, kuona mshikaji kama vile hamuelewi, ikabidi asogee kama vile anataka kumkisi. Ndo mshikaji mawazo anarudi, anamwambia hey, we Sandra unataka kufanya nini? Ndo Sandra sasa ikabidi aanze kufunguka, bwana mimi nakupenda sana Tari, nakupenda tangu siku ya kwanza umehamia kwenye nyumba, ila namna tu ya kukwambia nilikuwa sijui, lakini nilikuwa nakuonesha vitendo vyote kwamba nakupenda, lakini ulikuwa uonyeshi kama unanielewa. Kwa hiyo nimeamua tu kusema, japo unajua kwa mwanamke kumwambia mwanamume ni vibaya. Wakati ambao anajimaliza, rafiki yake alikuwa anachungulia tu namna gani anajimaliza kwa kaka yake. Kwa hiyo mwisho wa siku mshikaji akamwonea kama huruma, akawa amemkumbatia, lakini sio kumkumbatia kwa kuwa tayari amemkubalia kuwa wapenzi. Alikuwa amemkumbatia kama ni mtu ambaye ameeleza mambo mengi ambayo mwenyewe akawa yamemgusa kwenye moyo.
Siku zikazidi kwenda, hajui mpenzi wake yuko wapi. Mshikaji akaendelea tu kuwa na mawazo. Lakini wakati huo Sandra alikuwa anatumia nafasi kumshawishi mshikaji kwamba anaweza akawa anakubaliwa, lakini mshikaji mawazo yakawa mbali. Sasa kuna siku moja mdogo wake alikuwa anatoka zake out, kwa akawaacha wawili wakiwa sebleni, Sandra na kaka yake Tari. Basi akaondoka zake, ile anatoka nje anakutana na wifi yake Nada. Hakuamini, akasema vipi kaka yako yuko ndani? Hey, yupo. Ulienda wapi? Lakini kuna vitu vilitokea. Aya, twende ukamuone basi ndani yupo. Wakawa wanaelekea ndani. Sasa wakati ambapo anaelekea ndani, huku ndani nao Sandra alikuwa anatumia nafasi hiyo hiyo kumshawishi Tari. Kwa hiyo wakati ambao anamshawishi Tari akamkisi, ili anamkisi na mlango nao unafunguliwa. Kwa hiyo akawa ameshuhudia ile kisi, Sandra akimkisi Tari. Kwa akawa ameondoka kwa hasira. Tari akanyanyuka kumkimbizia, lakini hajataka kumuelewa. Alipotoka nje akawa anamwambia, sio kile ambacho unachokiona. Akamwambia ni nini? Mimi nimeona unakisiana naye. Asema hapana, yeye ndo kanikisi mimi. Nada akawa anasema kakukisi, mmekisiana. Mshikaji akaingizia hapo hapo, wewe uliondoka, sijajua hujaniaga, uliondoka wapi? Ambia kwa hiyo kwa kuwa niliondoka ndo kaamua kutafuta msichana mwingine na uwe na mapenzi naye. Mshikaji akasema hapana, umeshindwa tu kunielewa, ipo hivyo. Akatoka zake Nada huku akiwa analia kwa uchungu, akaondoka.